Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mzuri kabisa tukiweza kukuletea uchambuzi wa kikosi ambacho Miguel Gamondi atakwenda kukitumia dhidi ya mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Simba katika leo hii ile nusu fainali ya Ngao ya Jamii ya Tanzania ambayo inakwenda kupigwa majira ya saa 1 kamili dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo leo kwa Mkapa kuna kazi moja tu ya kuhakikisha inatoa ama kumaliza ubishi baina ya vigogo wawili wa soka nchini. Ndio kama kuna waliokuwa wakiona Agosti 8, siku yenyewe ndio hii, wakati timu hizo zitakapovaana katika mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii, lazima mtu apasuke katika mechi hii kupata mshindi wa kucheza fainali na mshindi ambaye atakayepatikana katika mchezo ambao utakaopigwa mapema leo hii saa 10 kati ya Azam dhidi ya Coastal Union. Atakayefanikiwa basi atakutana mshindi wa leo ambaye anacheza saa 1 ambao ni Simba ama itakuwa Yanga. Lakini ukitizama mfumo ambao Gamondi pengine leo anakwenda kuutumia, unaelezwa kwamba Gamondi na kocha Fadlu wa klabu ya Simba kila mmoja ana falsafa zake za ufundishaji sambamba na mifumo tofauti. Fadlu ambaye kabla ya kutua Simba alikuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca ya Morocco, pia amewahi kuwa kocha mkuu katika timu kadhaa ikiwemo Maritzburg United na Orlando Pirates zote za Afrika ya Kusini. Mfumo anaopenda zaidi ni 4-2-3-1 akiwa anawatumia wachezaji wanne katika eneo lake la ulinzi, kisha viungo watano wakiwemo wawili wa kukaba na watatu wa kushambulia, huku mbele akisimama na mshambuliaji mmoja. Gamondi unafahamu kabisa yeye anapendelea zaidi mfumo wa 4-3-3 kwa maana ya mabeki wanne, viungo anaweza kuwapanga watatu, watano wakiwa na majukumu ya kuzuia na kushambulia, kisha mshambuliaji mmoja. Wakati mwingine anasimamisha washambuliaji wawili, lakini mmoja akitumika kama mshambuliaji anayetokea pembeni. Ukija katika mtindo wa uchezeshaji, wote wanashambulia kwa kasi na wanapopoteza mipira wanakwenda haraka kwa wapinzani kusaka mali. Hii inatoa picha kwamba mchezo wa leo hautokuwa na kasi kubwa sana kwa sababu wote watajilinda. Lakini kikosi cha Gamondi ambacho ameweza kukitoa mapema kabisa, hiki hapa ukienda kukijua sio mbaya kabisa. Ukienda uwanjani unajua kikosi chako ni kipi ambacho kinachocheza leo mchezo huu mkubwa kabisa, ambapo mfumo ambao Gamondi ameutumia ni ule ule ambao nimekueleza awali ambao ni 4 2 3 1, ambapo akicheza na mabeki wanne, viungo wapo watano, ambapo wawili wanazuia, watatu wanashambulia, huku mshambuliaji akiwa ni mmoja, ambapo Diarra anasimama langoni kwa mwendelezo wa mechi zake kubwa zote amekuwa akiweza kumtumia goalkeeper Djigui Diarra. Kama ulivyoweza kuona mechi iliyopita aliweza kumpa mapumziko mapema tu na kwa kumwanzisha na baadaye akaweza kumtoa na wakaingia wengine, lakini leo kibarua chote atakisimamia Djigui Diarra katika eneo la ulinzi. Lakini upande wa beki namba 2 yupo Attohoula Yao Kouassi, unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kawaida yake, na kila mmoja anafahamu shughuli ya Attohoula Yao Kouassi. Huku beki namba 3 atakuwepo Chadrack Boka, ingizo jipya ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Wengi wameweza kumsifia kutokana na ubora wake wa kuweza kupanda na kurudi, lakini sio tu kurudi, pia kuwa na mashambulizi ya hatari, hususan cross ambazo amekuwa akiweza kuzimwaga katika lango la mpinzani, kidogo linaleta simanzi kwa upande wa beki namba 2 ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni anatumika Shomari Kapombe. Lakini huku unazungumzia beki namba 4 atakuwepo Dickson Job, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambaye anasifika kuwa na uelewa mkubwa, wanamuita big brain defender kutokana na ubora wake. Lakini namba 5 atasimama askari wa kuzuia magendo, hapa nazungumzia Ibrahim Bacca.
Shughuli yake kila mmoja anaifahamu na kuchukua tuzo ya beki bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara si mchezo, kazi lazima uwe umeifanya na kafanya kazi kweli kweli. Lakini ukitizama katika safu ya kiungo ambapo nimekwambia Gamondi huwa anapenda kutumia viungo watano, wawili watasaidia kulinda, wawili watatu watasaidia kushambulia, ambapo watakaolinda eneo la katikati atakuwepo Duke Abuya, atasimama kama namba 8 katika mchezo huu wa leo. Mwalimu ameona kitu cha kitofauti katika pre-season na kuweza kuamini Duke Abuya aanze katika mchezo huu muhimu kabisa, ambapo matarajio ni kwamba pengine anaweza kumsaidia katika eneo hilo. Lakini bila kumsahau Khalid Aucho, fundi kabisa wa mpira, yeye ameweza kupewa na pia nafasi ya kudondoka katika kikosi hiki akiwa na matumaini ya kwamba wanakwenda kufanya vizuri kwa siku ya leo. Lakini pia bila kusahau katika safu sasa ya viungo wale washambuliaji, mwalimu amesema ya kwamba leo anatumia washambuliaji mmoja tu kwa kuanza. Pengine wakati mwingine huwa wanasoma kwanza game, alafu baadaye mambo yakibadilika anaweza kubadilisha akatumia forward mbili ama akaendelea kubaki na huyo mmoja. Lakini ukitizama namba 7 yupo Maxi Mpia Nzengeli, unafahamu bora wake ni moja kati ya watu wenye nguvu kweli kweli, na upande ambao anaocheza Max Nzengeli basi huwa hapati shida beki, kwa sababu Max ana uwezo wa kurudi na kuja kumsaidia beki wake kuja kukaba, tofauti na viungo wengine washambuliaji huwa akipoteza mpira basi kazi anayo beki, lakini kwa upande wa Max Nzengeli huwa anakuja kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia. Lakini kama nishakwambia namba 8 atakuwapo Duke Abuya, basi namba 9 anasimama Prince Mpumelelo Dube. Dube anafahamu ya kwamba anawafahamu wekundu wa Msimbazi Simba vizuri, na mara ya mwisho walipokutana katika hapa nazungumzia ile ilikuwa ni kwenye Mwanza kule wale katika mchezo wa kombe la FA ambapo Simba walitolewa na klabu ya Azam. Basi walikutana hapo ambapo Dube aliofunga bao 1-1, mechi ikawa imeweza kuisha hivyo pale Mwanza. Lakini huku unazungumzia namba 10 yupo Aziz Ki kama kawaida. Mwalimu ameona kabisa hataweza kumwacha nje ya kikosi chake mfungaji bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo leo atakuwepo. Baada ya kusifika kwa kiwango chake kizuri katika pre-season hii, Pacome Zouzoua ameweza kupewa nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi hiki, ambapo wengi walitamani kuweza kusikia Pacome, Aziz Ki, Chama wakiweza kuanza katika kikosi hichi, lakini mwalimu amesema kwamba wacha waanze kwanza hawa, then kipindi cha pili baada ya kusoma mchezo na kuweza kupata kile ambacho anaona kabisa kitakachoweza kumpatia ushindi, basi ataweza kuwaingiza watu wengine. Kumbuka kwamba hawa ninaokutajia, lakini benchi bado kuna mali. Kuna kama mtu kama Mudathir Yahya, kuna mtu kama Jean Baleke, hapa kuna Clement Mzize, unafahamu shughuli yake. Wapo watu kama kina Nixon Kibabage, hatari kweli kweli. Utakwenda kushuhudia hatari iliyopo ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Dakika 90 zitaeleza.